Sitaki kuchambwa mimi babe.
Unachamba na nani? Kwani ume nini? Unachambwa why? Mimi nilikuwa nachezea my ex song. Hebu sasa tuambie nini imefanyika. What's happened? I've been away for a minute or two.
I've been also away.
Hi Queen, nipatie si ulikuwa unanipigia story. Hebu piga story haraka haraka bana. Sina time, nataka kwenda kunini? Nataka kwenda kukula ni nioge. Aha, nini kafanyika?
Si nimekwambia yule mama wako?
Ah, we na wewe sasa mama wangu ni mgani? Mimi niko na mama hapa TikTok.
Yule mumama.
Amefanya nani? Si upige story. Mama mgani? Me I don't know what you're talking about. Why throwing words? Si unanipigia story?
Kuna mumama anasika anapiga 360 anaoga na panti ya black.
Mama mwitch, mama mwot, mama where? Anapiga 360 wapi?
Hata wewe umeniambia amevaa panti ya black, wacha kunirupa kwa nini? Wewe ndio umeniambia sijui amevaa panti ya black huko chini ya maji. Mbwa hii sasa unataka kuni Hata mimi sikuona hiyo black, wewe ndio uliniambia. Kujifanya hujui story, wacha nikuweke kwa
Ah, wewe nipige story bana. Mimi nataka kurudi job. Ati lakini yani pesha. Unasema umeachambia na hata utoke. Unajua
Unajua by the way mimi nachungulia babe, wacha nikwambie, naingia hizo ma TikTok, naingia kama 3 minutes naondoka.
Hebu lakini on a serious note, hebu niambie nini?
Let me tell you something. Imagine unaingia mahali unaona hapo chini, sijui Pesh amefanya nini, Big amefanya nini. Like hata hujakuwa TikTok but ukiingia comments Pesh Pesh. Mimi na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi I don't have time for nada. Watu wako busy wanatafuta donyi, unataka kuja busy ku address watu for what reasons? Tuna time ya ku address the nations. Damaris Obiero. We don't have time to dramatic come here and start shouting our lungs out like we used to. We are grown people and we need to be focused. We have kuja kojoa ulale. Dama saizi ni saa ngapi ya kukojoa ulale jamani? Dama si time ya kukojoa ulale. Time ni ya kusalimia watu. Ah, mbona huyu haizi panda? We, si ni usiku jamani. Bado unazunguka kwa sisi ukitafuta nini? Nilishapata bwana.
Hi babe, ati nini?
Si ni usiku Ujerumani. Nini are you rolling in the streets looking for?
Nilikuwa naenda kununua kitu supermarket, imagine.
Usiku.
Usiku saa ngapi babe? Sisi ni saa 2.
Oh, ni saa 2 jamani.
Eh, saa 2 na 9 20.
Sasa inafaa kumesha kojoa unalala. Unatafuta nini kwa TikTok? Sasa ni time ya ukojoa ulale.
Sasa nitakojoaje nilale na wezi niacha nilale?
Mimi niko nawe hapa. Mimi nimekuwa busy. I've been busy since morning. Hata nafaa kwenda kuchukua kitu saa hizi. Nimekuja tu hapa kutafuta udaku. By the way, ni nini inaendelea kwa streets? Come on. I've been busy. Hebu nipeleke na speed.
You've been busy but with who?
With what?
Ama nataka niweke evidence.
Hebu andika evidence hapo kama uko nayo.
Ukoje lakini babe?
Nasikia naumwa
Wewe mwana wapi?
Na misuli.
Tunajua mimi ndo dawa yako.
Dawa ya nani? Wewe ni Piriton. Sasa umekuwa Piriton.
Ai.
Nikuulize. Hebu nilete udaku za street bana. Ni nini? What is going on? Sijasikia. I've been share live na best.
Waambie we've been busy. Actually we've been busy.
We have been very busy. Then end of month, bills have to be paid.
We've been busy guys. Hakuna time ya drama by the way. It's 2026.
Hebu ambie manze, watu wamegrow manze. People have bills to pay. We have a lot of things to take care of. Imagine unataka kuja hapa kubeef na mtu hata hujui.
Kama una address mtu hapa ukifikiria utapiga nduru tukuja tuku address, Utapiga nduru mpaka ujitie kitanzi.
Ai, kwani mtu alikuwa anakuaddress? Hebu nipatie nini? Nipatie 411. Ulikuwa na address hiyo mali?
Nasikia watu wanaoga huko wakirusha miguu. Mimi sijui.
Watu wa gani? Ulikuwa wanafanya nini?
Nasikia watu wanaoga huko wakirusharusha miguu, wako na hasira kweli kweli. Mimi sitaki picha.
Hasira nini tena? Hebu nipatie na speed mse wangu. Hasira za what? What's happened?
Ami nimesikia tu watu wanaoga na hasira huko wanarusharusha miguu like
Ati watu wanaoga.
wanaoga kwa bathtub, content imechukuliwa. Sasa mimi sitaki.
Ati watu wanaoga kwa bathtub hebu wewe, hebu nipatie story na yo, nipeleke na mtaratara bana.
Content yangu babe.
Ukicheki cheki. Kama unapiga mtu story.
Babe, nasikia.
Cheki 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 cheki. Hebu acha nisongeshe karibu. Ni kama uko na ombea ingine hapa nataka unajua ombea bado tunasikia. Ombea maanisha sasa tutasikia.
Ah, babe, usijifanye hujui ombea, nimeshakupigia hiyo.
Ah we, mimi nimekuwa busy bana. So unaona hata sija log in TikTok.
Hata mimi sija login.
So unaona nilipost juzi, angalia nilipost yangu ya mwisho ilikuwa when?
Ya, hata mimi sija login lakini umbea si yani unaupata. By the way, nimesikia watu wanapiga manduru, wamekunywa mpaka mawaini, wanaoga kwa bathtub. Sijui but sasa
Wewe watu ni wakina nani? Si kuwa specific mzee. Klande.
mimi sitaki kutaja majina.
Klande mambo. Watu wa gani? Okay, ni nini imefanywa?
Ah, hujajua, hujaona.
Yo, keep me up to speed. That is what you say, keep somebody up to speed.
Ngoja ni park. Imagine venye nimeinuka kwa bedi nimeenda kununua nini? Nimesahau kitunguu.
Eh, kitunguu na by saizi usiku.
Nilienda shopping na nikasahau kitunguu. Nataka kupika nyama kumbe kitunguu nimesahau. Sasa ndo nakwambia babe, nimesikia watu wanaoga kwa bathtub, wameinua miguu, wameweka 180, wameweka 360, wamekasirika, wako bita. Lakini mimi sijui.
Wanakasirika nini?
Sijui umefanya nini.
Seems like there's something you know that I don't. Hebu checking.
Na hatutaki chat za 2024, tunataka za 2026 ama niwaletee za after one minute ago.
Chats tena. Oya, hebu nipeleke na speed. Chats gani tena unaongelelea?
Wewe jana watu wakiweka miguu 360.
Like I said, I've been busy minding my business. OG, Chokora Roach mambo. Chokora Roach. How are you doing, baby girl?
Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Oh, so nini imefanyika? Okay, sasa niambie what is happening?
Abebu, unajua hii vitu si nimekuambia already na like
Tell me. No, nimekuwa busy. Honestly, nimekuwa busy, sijasikia ni nini. Hebu niambie ni nini imefanyika.
Kuna mama anasemekana na chizi huko
Na nachizi juu yangu?
huko kwa street za Germany, ana chizi juu yako,
Ati juu yangu?
juu yetu, kwanza juu yetu.
How? How? What do you mean? Juu yetu?
Na ni kama like sijui alikuwa anaonyesha sijui chat za 2024
Chats za nani na nani?
zako.
Ati chats zangu.
Yeah.
Unajua since 2024 nimebadilisha simu mara ngapi? Line. So kama uko na chat zangu za 2024, mimi saizi sina, nimebadilisha namba kama mara mbili I think.
Na venye nasikia alikuwa unblock. Kwa hivyo
Ati niliunblockiwa wapi? Nilikuwa nimeblockiwa. Mnani block na hata sijui mmeni block. Nani alini block?
Si huyo mama.
Mimi sikuelewi kabisa mzee wangu, unipeleke na mtaratara. Hii story unipe vizuri.
Ati nini babe?
Hii story unipe vizuri. Like mbona una nini una why are you going through the corners? You just go straight to the bush.
Ngoja ngoja kidogo nishike simu hapa one minute. Ngoja nipige simu ingine babe.
Okay.
One minute tu.
Okay. Guys, mi nimekuwa busy honestly, like I don't know what's going on in the streets. I've just been minding my business. I've been I've been hustling hard. Late nights and early mornings. BIGDADDY mambo poa sana.
Jicho kora waroch. Eh, hiyo jina yako.
Aha, continue.
So, babe, unajifanya hujui hii story.
Sijifanyi, like seriously, on a serious note, I've been minding my business and I've been super busy.
Eh, lakini tutafanya watu wafungue live watukane usiku mzima. Let me tell you guys, like mta waste energy yenu. Mimi saizi sina hiyo energy. Energy yenye baki ni just focusing on my life. Energy ya negative energy, like hizo kukuja kutukanana hakuna. This time round utatukana uinue miguu fanye 360 hata unachoka tu like.
Ngoja nikupigie makofi. Makofi ziko wapi? Hapo sasa mongea kama wanawake wa kumi.
Mambo za chai, mambo za kuanikana, mtangoja mpaka mkufe. It's not happening today or soon. Babe, siwaambie Valentine nakuja tena.
Hebu kwanza ngoja cheki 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 cheki. Cheki.
Ehe.
Hebu ngoja nicheze kama unajiita ex wangu hapa kwa hii app. Hii ngoma ni yako, sawa? Anybody that is calling themselves my ex on this app, whether tulikutana, tukukutana, hii ngoma ni yako. Hebu msikize hii ngoma. Hii ngoma ni ya exes wote. Anybody that is calling themselves my ex kwa hii app.
Sitaki kuchambwa mimi babe.
Unachamba na nani? Kwani ume nini? Unachambwa why? Mimi nilikuwa nachezea my ex song. Hebu sasa tuambie nini imefanyika. What's happened? I've been away for a minute or two.
I've been also away.
Hi Queen, nipatie, si ulikuwa unanipigia story. Hebu piga story haraka haraka bana. Sina time, nataka kwenda kunini? Nataka kwenda kukula ni nioge. Aha, nini kafanyika?
Si nimekwambia yule mama wako.
Ah, we na wewe sasa mama wangu ni mgani? Mimi niko na mama hapa TikTok.
Yule mumama.
Amefanya nani? Si upige story. Mama mgani? Me I don't know what you're talking about. Why throwing words? Si unanipigia story.
Kuna mumama kuna mumama anasikia anapiga 360 anaoga na panti ya black.
Mama mwitch, mama mwot, mama where? Anapiga 360 wapi?
Hata wewe umeniambia amevaa panti ya black, wacha kunirupa kwa nini? Wewe ndio umeniambia sijui amevaa panti ya black huko chini ya maji. Mbwa hii sasa unataka kuni hata mimi sikuona hiyo black, wewe ndio uliniambia. Kujifanya hujui story, wacha nikuweke kwa
Ah, wewe nipige story bana. Mimi nataka kurudi job. Ati lakini yani page. Unasema umetembea na hata utoke. Unajua
Unajua by the way mimi nachungulia babe, wacha nikwambie, naingia hizo ma TikTok, naingia kama 3 minutes naondoka.
Ah, hebu lakini on a serious note, hebu niambie nini?
Like let me tell you something. Imagine unaingia mahali unaona hapo chini sijui Pesh amefanya nini, Big amefanya nini, like hata hujakuwa TikTok but ukiingia comments Pesh Pesh, mimi na exit immediately like 3 minutes. Guys, I don't have time. I don't have time completely.
Ulifanya?
My time is limited. Saizi I used to be idle.
Ulifanya nini? What did you do?
Saizi siko idle tena. Ah, kwani nipige nikiwa live? Mbona mnanipigianga nikiwa live na nikiwa siko live hakuna mtu ananipigianga?
Wanataka chai. Hebu wapatie watupigie story though. Just a story. Tell us what has been. Patie recaps. Papsto.
Sasa mimi nitakupatia rika pale babe, na nilikuwa job. Na unajua schedule yangu.
Mimi nilikuwa live. Mimi sijakuwa on. I don't fucking know what's going on. That's what I'm saying. Like me, just give me the updates niende zangu. I need to know.
Ah, ni huyo mama ako na nyege.
Mama gani ako na nyege?
Niseme jina ama?
Auseme jina, just give us the story about what was going on. Hatutaki kumention jina za. Watasema tulimention jina bana tena tucharazwe. Mimi sitaki kucharazwa na mtu saizi. I'm tired. I'm going through a lot. Sitaki kucharazwa.
Sasa si watacharaza alafu wachoke.
Just tell us the story, like what was happening and you know.
By the way, mimi sielewi, unajua hizi stories sijashikisha. Like sijui mganga sijui mganga ameiba pesa. It's too much. You know when you are busy unachukua tu hapa juu juu unaondokea. Sasa ya mganga sijaelewa vizuri, sijui nani alimwibia pesa, but kuna yenye nilimpata akioga, hata alikuwa anazumiwa, anaoga 360. Ameweka 360. Okay, wacha niseme Puma.
Nimesikia karibu nimeandikiwa karibu anyongwe na maji. Imagine alikunywa mpaka karibu a drown.
Kwa bathtub.
Kwa bathtub. Kwanza content yangu imechukua. Nimewachia hiyo content by the way ya kuoga. Hiyo ni content yangu tangu Facebook. Content ya bathtub ni content yangu na kujanga hapo na bikini zangu. Hiyo ni sasa wacheni kunidi. Hata mweke 360, hata muiname aje.
So unalia content yako imechukuliwa.
Imechukuliwa lakini wacha tu, it's okay, it's okay. Juu
Bas tulisema TikTok there is no, hakuna content ya mtu, like you can, mtu anaweza fanya kitu yote anataka kwa platform yake.
hiyo ni yangu. Hakuna mtu mwingine ashaioga kwa bathtub tangu tuingie TikTok hapa. Hiyo ni content yangu aswa.
Oh, so in other words, wewe ndio ulikuwa unaadresiwa indirectly. Is that what you're telling us?
Yes, that's my content. Lakini nimesikia sijui ilikuwa inasema sijui eti sijui nobody can replace me. Sasa mimi nauliza nani amereplacewa?
Ulikuwa na replacewa wapi?
Mi nimesikia sijui I am dating a woman, I have moved on. Alafu kidogo kidogo, you think you can replace me? You think you can replace me? Sasa mi sielewi. Hizo ni tunaona kwa bloggers by the way, I don't know. Like kilinipita.
So you wanted to oh, now najaribu kushikanisha hizi stories za content. So ulikuwa una replace mtu ama?
Hata mi sijui kwani hebu tupei sorry, kwani mlikuwa mna date?
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. You're going too fast for me. Skiza. In my understanding, if you replace
Kwani babe umenunua watch nyingine?
bro, niko na collections za watch. What are you talking about? Niko na collections za mawatch. Hiyo ni G-Shock.
Really bro?
Yeah. Niko na collections za mawatch. Niko na G-Shocks, niko na Invictas. I have nice collections that I like. Zangu. By the way, this is my oldest watch from 20 what? 20 tuko 2025. Hizi ni watch zangu za kwanza nikiingia US. Anywho, so from my understanding and what you explaining, ulikuwa unajaribu kusema mtu anasema amereplaciwa. That mtu anasema hizi replaciwa. Somebody that is being replaced, in my small knowledge of understanding, I think ni mtu ako somewhere penye anataka kutoka mtu mwingine aingie. Ama guys, mnaelewaje what does replacement mean? Replacement means you're replacing somebody who is somewhere. Am I understanding my better English? Ama ni mimi nimechizi?
Bigi ni kama bro wangu ama waambie babe. Si umeniita bro, si mimi ni bro wako.
No, sielewi.
Like wewe ni bro.
When I nipige story bro, niko sina time. I gotta go by the way. Like serious. Bro is a term.
Nikupigia story na wewe ndio ulikuwa unaniambia amevaa panti za black.
Iza kwanza. Bro, juu sasa ushakanyaga US, ukikuja next time utasia like it's a term that people use to express themselves. It's not like it doesn't mean brother in quotes. You feel me baby? Bro si ati wewe ni brother ya mtu, ni terms, ni kama slogan. Unashika mtu wangu. So ushakuja US, ukirudi tena utajua. Alafu so who are you trying to replace?
Hawaelewi, hebu elezee vizuri.
Mimi wewe amekazana. Mimi wewe story haikuhusu. Pia uko na story ya kusema hapa.
Huyo anashindanga hata alikuwa ananitukana vibaya, hebu muondoe hapo. Mama alinitukana by the way.
Hebu ngoja kuombe msamaha. Alikutania nini? Na Son K, mmejaza kesi yangu mnataka kwenda. Hebu story haiwahusu.
Nilipata ananitukana hata nikashangaa nikapita mbio mbio.
Mnataka kupigwa kwa vitu zenye mnataka kutukanwa kwa vitu zenye haziwahusu Son K. Mtalimwa matusi hapa bure. Mnataka ku nini? Son K.
But then niko na 10 minutes nataka kwenda.
Hata mimi niko na 10, I gotta go. Son K. Aya. Son K atajua kwa guest. Endelea. Hebu usinipe story haraka haraka tuende msee. Si unajua tuna time, we are very busy. Unajua nafaa kwenda kuchukua nini alafu nafaa kwenda wapi, so hebu niharakishie.
Najua schedule yako. Si ndio story nimekupea. Sasa nitakupea story gani?
Hiyo story imeisha. Kwani story zako zinaanza kama zimeisha?
Unajua mimi sijakuwa TikTok. Ni vitu naona kwa bloggers by the way. I swear. Like mimi na watch lives like 5 minutes.
Okay, hebu si ni connect dot. Uliona nini kwa bloggers?
Niliona mama ameweka 360.
360.
Miguu 360.
Like amepanua mguu hivi ama?
Eh,
Wapi huko? Kwa blogs?
kwa bathtub. Yes.
Akifanya?
Akionyeshana chat za 2024.
Sasa 2024. Chazi
Na alafu akakuwa unblock.
Na sasa niulize.
Ehe.
Mna blockigi hata watu wajue wameblokiwa? Because mimi I don't sijui guys, mimi niko na like I have bunch of hanging messages that I wouldn't know kama nimeblokiwa. Like literally. Niko na messages karibu sijui si uliziona almost 155. Zinaelekea sijui 200. Hebu ngoja nionyeshe ndio hizi.
Na msiniroge mtoto. Guys, hizo ni messages ngapi zina hang? Imagine mtu mmoja akikublock utajua hata umeblokiwa.
Uwezi.
That is almost 380 392 hanging messages. Mtu mmoja akiniblock mimi ndajua. Umeniblock mtu mmoja na unaniblock na hujaniambia umeniblock. How am I supposed to know nimeblockiwa? Chekesha. Messages za 2022 zilikuwa zinasema nini? Zimedu?
Sikuwa zinasema sijui "I love you babe." Nini nako kwa blog? Sisi mali kwa si uende uangalie kwa mabloggers.
Hebu kwanza ngoja nitusi huyu.
Mnaachana lini?
Achana na kumbe ni the Don. The Don nilikuwa nataka kukulima matusi, una bahati ni wewe. Aha, continue. Sitaki matusi.
Kesho.
Bro, nipigie story haraka haraka tuende zetu. It's late.
Bro.
Wewe uko kwa speaker unasemaje? Halo? Pesha anasema ulimtukana. Ulimtukana kwa nini?
Kwani ananitomba? Yes, sio Nyako.
Ah. Wewe umekuja na kamba aje?
Ah, tutaki majina.
Eh, ndio nitoa.
Sasa tumekuja na story ya Nyako tena surely. Wewe unataka nifungulie live? Nifunguliwe live. Mimi sitaki, sina nguvu. Anyway, baby girl, me I gotta go.
Hatutaji majina please. Mimi hata sitaki kelele.
Mimi sitaki, I'm not taking stray bullets on behalf of anybody. So if you're coming here to mention names, please enda ufungue live yako uongelee huko. Mimi sitaki, I'm not responsible for anything that somebody is saying here. I don't want to be answerable kwa kitu yenye mtu amesema. Sitaki nikuje nitukanwe guys. I've been having my peace of mind for it, for it. And at this time of the year, hii ni mwaka yenye a lot is going on in the world that I just want to focus on me. So as I said earlier, mwenye anasikia kona issue na mimi, fungua live yako upige nduru mpaka mkundu yako ikuwe red. Me, I have nothing to say. I have nothing to respond to. I have nothing to say. I'm living my best of life. Sijui Mungu ameniachia mpaka when. So hizo siku zenye ziko kwa kalenda zenye sijui zenye siwezi hesabu, I'm trying to make them useful. Mnasikia? Mmeongelelea hii health yangu, mmeongelelea na I bet on you, to be honest with you, hii health yangu penye iko na vile naisoma mimi mwenyewe, I can say it's better than 99% of nyinyi wenye kikao chini. Mnanisikiza nyinyi wambea? Nyinyi unawashinda mkiongelelea hii health yangu, my health is in a better place than 99.9% of some of you that I see here on this app. Just to tell you. Mheshimiwa Hassan Joho, nakupigia back in a few. Wacha nimalize point yangu moja. Guys, na mnapiga masimu left, right and center. I'm calling you back guys, I'm calling you back. Chairman ako na simu mbili. Sasa I need a third phone. Nataka simu ya tatu. Ya nne. Ya nne. Anyway, as I was saying guys, first of all, those of you that are bothered with my health, it's not something that has ever given me stress. Mnasikia? Health yangu haijai nipatia stress to begin with. It's not something that has ever made me feel some type of a way. Secondly, huyo mwenye alikuja kuniona all the way from Germany, huyo mwenye alikuja kuniona, wewe sasa nipandisha mkundu hapa na usiponitumia pesa yangu sasa nitakutukana, nitakufungulia live nyingine after hii. Utajua mimi ni nani, bloody fucking motherfucking. Anywho, as I was saying before I rudely interrupted myself, guys, mimi, those who know me right now, I think I've really brought a lot of drama on TikTok. Nimejiaibisha huku, I've done so much that I don't need to do anymore. Unasikia? The only thing I need to do right now is to make myself a better person than the one I was yesterday. Hizi competitions za social media, they don't pay bills and there's some serious issues that people need to take care of. So mimi health yangu mnaongelelea, ndawaambia aje, haikubother mwenye alikuja kushughulikiwa. Mnasikia? Second of all, it's not something that I lie about. I usually speak of it. I'm very vocal about it. I've made peace with it. And those that are in my life wanajua it's not something that I hide. So I want you all that are bothered with this whole issue, jueni, it has nothing to do with most of you here. Mnanisikiza guys?
Haina anything kuwahusu. Because I can tell you, some of you here by that, just I'm not being disrespectful, but I'm telling you all the truth. The medications that I take, wengine hata hamwezi afford. So mshukuru Mungu, because ingekuwa ni wewe ama jirani yenyu, you'd be dead by now. Those who live in the US, you can tell the tale of the story. Another one. Second one, I've listened to a lot of you being worried on behalf of Pesh. Nimesikia sana mkikuwa worried on behalf of Pesh. Mimi sijakuja hapa kutukana, hata sina nguvu leo ya kushout. As mnaweza sikia kifua inataka kubomoka juu nime raise voice, na nafaa kuona niko na appointment, naenda kuona daktari wangu mwingine. I have so many doctors. Niko na daktari wa meno, niko na daktari wa masikio, niko na daktari wa lungs, niko na daktari wa mkundu. I have so many appointments back to back all the time. Ukitaka kujua hiyo health yenye inawahusu, by the way, those doctors are more concerned about it than most of you are. So as I'm talking right now, nikipeana hii story, na si story, this is just like si eulogy. Hii ni kitu tunawaambia, like I don't want it to bother you people anymore. Mnasikia? Awe, Minuwe, please. It's not time for distraction. I have very limited time here.
Goi. Tiek piyo.
Hebu shukisha huyu mwanamke, atarudi baadaye kama nimemaliza kuongea. Alafu nilikuwa nasemaje guys? Nilikuwa nasemaje? Nilipokuja hapa, sorry, si ati nilipokuja hapa. Whoever was coming to see me, akitravel, akijilipia ndege, alikuwa anajua ni nini alikuwa anakuja kuona. Mnasikia? So I don't understand why you guys are so worried about the person in question. It was something that was discussed. We had already talked about it. Huh? Even before she boarded that flight. Guys, in the world that we're living today, this is a fact. In the world that we're living today, only a stupid person atakuja hapa kubody shame mtu ama uongelelee health ya msee thinking that is bothering them. I swear to God, people are struggling with huge issues and a lot of nonsense out there. Any a fool, only a fool, I swear to God, only a fool atakuwa na time ya kufikiria. Especially dunia saizi kama unataka kuongelelea kitu kama ukimwi. Bro, ukimwi imekuwa ni kama homa. I mean, it doesn't even bother those people that have it. On a daily basis, we're seeing people that are struggling with much more bigger issues than their health. On a daily basis, we're seeing people that are dying in those hospital beds that have a lot of money that they could even buy the next life if they could. Naona? Angalieni mtu kama Raila. Raila alikuwa na pesa ingetosha kubuy the next generation. Angebuy, angenunua life ingine, anunue life ingine. But the worst thing is he could not even be able to access that other life. So I urge all of you TikTokers, please let us focus on our own problems, because I believe and I know and I can say for a fact, most of you here that come on this app to tolerate, to disrespect other people are going through worse than our health. Wenye mnashindaga mkitufungulia kikao, I am very 100% sure mnateseka kushinda hata hiyo health yangu yenye mnashindaga mkiongelelea. That one I can tell you for free. You guys are going through hardship zenye hata mjui vile mnaweza malizana nayo. Unasikiza Kadere anasemaje? Why are you lecturing us? Kadere, I'm just airing something out real quick. Unaona? So mkikuja hapa kuongelea health, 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 mna like you guys are bothered about something that the owner is not bothered about. I mean, mimi ndakuwa, I would be so worried if somebody is bothered about something that is not bothering me. I'm like, mimi najiuliza sasa, at the back of my mind, I'm like, why are you fucking bothered with something that is not bothering the person in question? Am I making sense? Utakujaje ku, yani it's like you're taking headache, you're taking medication in somebody else's headache. Do you imagine how that is so pathetic? Like unafikiria maisha ya mtu kushinda vile mtu anafikiria maisha yake. Maybe mtu saizi hata haiko huko kwa health. Yeye anafikiria vile mazee atajielevate, anunue Range Rover, anunue nyumba ingine, avae, aende vacations. Na wewe umekalisha mkundu hapa, hata vacation hujaenda, hata mkundu yenyewe hujaosha, mkundu imenuka kwa kiti yenye umekalia the whole fucking day discussing somebody's health. That is fucking weird. You all are weird people. Hujaosha mkundu, unakaa hapo ukifikiria vile mtu mwingine alidinywa. I mean, hamnaga time ya kufanya vitu.
Umekalisha mkundu the whole fucking day ukiongelelea health ya mtu. Seriously? Hata kuna time ya kwenda kuoga.
We.
You know, sometimes I sit down and picture this thing. Mu imagine vile msee ako so idle mpaka amekaa chini the entire day ana discuss ana discuss, yani ako worried about kitu yenye mtu hata jui, kitu tena kitu yenye hata Kitu tena hata iniumi kichwa.
Kwani hawananga hobbies? Na kwani watu kwa wananga hobbies?
Mi saa hizo nimeng'ara, nimevaa vismart, niko hapa kwa rodi mazee na nawaza vile ndapata do, na wewe sasa umenikalia chini, ujue hata next million natoka wapi. Anyway, like I said, a little bit of joke in between, but I want you all that are here to know today, guys, I'm very vocal about what I'm going through. I speak of it myself. Mimi mwenyewe tulikuja mpaka tukanikana kifamilia, but tuli accept the angoa. Nangoja kikurambe, lakini tuli nini, tulijileta huku tukajisupport sisi wenyewe na and we are moving on.
Endelea kungoja, endelea kungoja.
Ah, wewe nawe tulia na address the nation.
Endelea kungoja.
As I was saying, can you tulia please? Mute yourself.
Endelea, I will not mute.
As I was saying earlier, guys,
Endelea kungoja sana.
can you please mute?
I will not.
I wasn't here for you.
I will not mute.
Okay, then keep quiet, please.
I will not.
As I was saying, anything that is happening here.
Ngoja kidogo niongee, ngoja kidogo niseme kitu.
Hapana, si ungoje nimalize.
Najua kwa nini hutaki, ngoja niseme kitu. I have to speak by my...
No, please, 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 please.
Sitaji mtu, sitaji mtu.
Ah, no, mimi sitaki kelele saizi. Tafadhali, you know that I've been warning about that.
Endelea kungoja sana. Nimemaliza.
I do not want any
Endelea kungoja. Nimemaliza.
Tena kutafsiri no share live, but utarudi baadaye if you're not holding your peace.
Hebu jaribu uone.
I was about to give you the microphone, but you're being
Hebu jaribu kwa kuniangusha uone.
Anywho, as I was saying, guys, this was about my health. Na nikasemaje, hiyo health yangu that I've listened to so many of you talking about, I just want you all to know that hainihusu, it doesn't bother me as a person. So if you're so much more concerned about what I'm going through than myself, then I'm sorry to tell you that una meza dawa kwa headache yenye hauna. Okay? The only thing nitawaambia ni I've been vocal about it. I talk about it myself, and it does not bother me, and it has never bothered me, and it will never bother me. So I don't give a fuck how many kikao mtaenda kufungua, how many people are going to sit down and open lives discussing something that does not concern them. Kuna Brufen mumeze mkitaka. Niliona ingine pia ulipa itwa aje? Nilipata new vocabulary yesterday. What was that? Guys, ile mamita alitupatia jana inaitwa aje? Kulikuwa na Brufen yenye amesema tumeze Brufen. Which other one? Ile ingine ilikuwa aje? Utakunywa milkshake, yeah? Milkshake, yeah. Wengine tukunywe milkshake. Milkshake is so well, you can mix it. You know, it will calm you down. It will calm you down. Milkshake will calm you down. Na like I said, everybody that I associate with, I usually like open up about myself because it's me, the person in question, and there's nothing to hide. We're all going through shit that we need to take care of. Na I'm done. I'm done, I'm done. Yangu itakuwa ni kukuja kuwasikiza, nimekuwa busy and I want to keep on being busy as you guys speculate and make your statements. Ama namna gani? Clap for yourself, BIGDADDY, clap for yourself. That was a whole huge speech, man. Done. Clap for yourself once again. Makofi kwa bigi ya mwisho. Hiyo ni speech mzito. And Pesh, do you have anything to say?
No, I want to go.
You want to go? Okay. Sen Kennedy? Sen, unmute.
Unataka niseme nini?
Hauna cha kuongezea? We pia nilisikia ulikuwa nini? Ulikuwa Seattle.
Awe koma, si walisema ulinidinya.
Mimi na wewe tulifunguana boot.
Nilisikia hivyo.
Atulipiga video call nikiwa uchi. Hey.
Na huyu Menace ndio nasikia anasambaza hiyo umbe.
Chai.
By the way, do you know Menace ni best yako na huyu Menace anarushaga watu chini ya basi? Do you know is Menace who brought that thing up here?
Anaitwanga Fruity, si Menace.
Fruity inamaanisha nini?
Hata mimi
Wewe Menace, ulikuwa tuambie what does fruity mean?
nilisikia kitu Fruity. Nilisikia kitu Fruity.
Bigi, usini
Hadi fruity inamaanisha nini, Menace?
Sijui, nilisikia kitu.
Tuache hiyo story. Ah, tuache hiyo jina.
Hapana, leta hiyo story, mnaniharibia jina kwa vitu zenye haziko.
Hapana, hiyo story imediscussiwa more than new.
Bigi, si mimi, Bigi, si mimi nilileta hiyo story ya si wewe unajua siwezi Bigi, unajua siwezi kuharibia jina, si mimi.
Menace, nisikize by the way. To be honest with you, mimi na Sen, there was a lot of huge respect between us. Mimi hata najua nilikuwa najua mtu wa Menace nilikuwa najua mtu
Bigi, si mimi. Unajua mimi siwezi.
Thank you, Karo.
wake. Okaro, thank you. Do you know nilikuwa najua mtu wa Sen? Na mimi relationship yangu na mtu, by the way, my relationship with people does not get involved with them sexually.
Uh-huh.
So when you guys are coming here with speculations na uongo, it's very, very wrong.
Kabisa.
We need to, I mean, at least let us honor people that dignity of who they are. Hata kama ni kuharibia watu jina. Please.
Right.
That was not.
Lakini hiyo story si mimi nililete. Unajua siwezi haribia jina mimi.
Aha. Ilitoka wapi?
Yeah.
Hebu niambie ilitoka wapi because I want
Mi nilisikia tu hata mimi.
Ilitoka kwake. Fruity ndiye alianza hiyo story.
Fruity ni nani sen?
Wewe Pure Life, umenibea t-shirt zangu za nini? Za Kenya.
Eh?
Nimechoka.
Ongea na Pure Life. Pure Life.
Bigi umelost, uko poa lakini.
Pure Life. Niko poa, nimekuwa busy man.
Yes, Biggie. Biggie sasa.
Ulinibaya, did you get me my rugby? Did you get me my rugby t-shirt?
Hey Damaris.
Biggie sasa.
Ulinibaya t-shirt zangu zenye nilikutuma.
Bado niko Kenya.
I know uko Kenya, ushazinunua.
Sijakuja.
Nilikwambia ngapi?
Si nilikwambia unitumie do.
Na sina kutumia do. Kwanza hata unajua nini unaenda kubuy. Hi baby bubu.
Ebu nitumie hizo t-shirts zenye unataka alafu nitaenda tao.
Nilikwambia nataka t-shirt. Enda uliza t-shirt za rugby. Nataka tatu, black, red and yellow.
Sawa sawa.
Hizo ni t-shirts gani?
Za rugby.
Za rugby.
Kama ile nilikuwa nayo.
Ah, okay.
How are you doing, baby? Guys, me I gotta go maze. Nilikuwa job kidogo, I just wanted to rant kidogo alafu nijitoe. So
Oh, mi hata nimepita, nimeona uko live nikasema nikugote tu.
yeah, so niko sijapata time.
Sijakuona for a while.
Sijakuwa na time ya mtandao. It's draining.
Oh, we hebu fanya job msee.
Just too many keleles for no reason.
Yeah.
Yeah, so I try to keep myself busy so that I avoid ombea na kelele.
Good to see you. Yeah. Kabisa.
Aya, anyway, guys, Sen,
Eh,
form ni gani? Hujaniambia anything?
nipigie tuongee. Unataka tuongee hapa alafu Fruit aende achukue tena aende fungue no live.
Aya, sawa.
You know what? Boy, wacha ninyamaze.
Ati utazoba mpaka ifanye nini? Na Minwe imekasira. Minwe ni nini mbaya?
Aya wang' kodi dhi kucha.
Wewe wachana na watu wangu by the way. Nilikuambia kama uko na vita unakuja hapa kumention yako alafu mimi ndo ndacharota.
Onge ambe dong' an ng'ati guogni.
Mimi sitaki kelele.
Eh, si ndio? Kwani si ulicheat, umecheat
Nilicheat na nani?
na Pesh matako.
How did I cheat with Pesh? Mimi na Nyako tuliachana lini?
Umecheat na Pesh, umecheat na sikutetei.
How? How? Niambie how.
Umecheat na Pesh, umefanya malaya amepanda ndege aende akiendanga na akirudi hapa namuchapa.
Wewe koma, koma.
Ah, come on man. Wewe na wewe usikuje kutukana mtu hapa malaya. Wewe hujakuwa na one person the whole entire. Wewe si umepiga mathreesome hapa watu wakiona, alafu unakuja kuita watu wengine malaya. Koma nani? Meanwhile that is not right. Come on. Don't do that. Disrespect is not allowed. Sikuje kuita mtu malaya, si poa. You're my person but don't do that. Haya, Kemi mambo. Kemi tunaenda.
Hebu nitoe zero kwanza.
Ah, wewe tutolee zero unasikia watu na mimi nafunga live.
Nitoe kitu.
Mimi nilikuwa napitia roba kiasi.
Nitoe zero kwanza, nitoe zero kwanza. Alafu niseme kenye nilikuwa nataka kusema.
Tena hebu toa nani zero. Mimi sina hata coins.
Hi Sen, my love, how are you?
Hi Kemi, how are you?
I'm good, how are you?
Fine, thank you.
Nimekumiss, unarudi lini?
Hi Damaris.
Unajua March ni next week.
Narudi narudi after next month ili ni wanifuate kabisa.
Hebu tukome.
Sen
Nakuja.
Anyway,
Kemi, Bigi, mambo zenyu.
Mambo Damaris Obiero.
poa sana dama, tuko fiti.
Tuko poa.
Niko poa. Mbona Biggie huja address au ulifutwa job?
Nilifutwa job. Mimi sijasikia. Ati nilifutwa job.
Manze, yaani mimi napitia hizo streets nimecheka yangu yote manze.
Oh, wamesema nilifutwa job.
Ati ulifutwa.
Eh, sijajua. Siningewaitia mdosi wangu hapa wasalimie.
Hey, mimi nimeisha. Ninasikiza hizo malines naisha yangu yote.
Nyinyi mko na maneno nyi watu. Ati nilifutwa job. Job yenye mimi mwenyewe niliacha.
Imagine.
Mimi hata nikitaka naweza rudi huko na which sitaki.
Uko tu sawa, tunaachana nao.
Kemi, Kemi, hebu chukua mic, nataka kuzima live.
Hii ni ile situation,
Naenda kuchukua kitu mahali.
hii ni ile situation unasikianga mtu anasema juu yako mpaka unajiuliza, ai, kwani kuna mwingine ama ni mimi?
Ama ni mimi mazee.
Walai tu.
Anyway, mi nimekuja kusema Big, niko nyuma yako, nitakusupport mpaka TikTok ikuue.
Mpaka TikTok izimwe. Sema mpaka izimwe.
Eh, ikuue kabisa, niko nyuma.
Sasa Biggie umesema hatutapiga shot ndo tuendelee kufanya Uber.
Wewe umesema Uber na short kwa nini kwa line moja? Na kuna watu hapa. The next thing watatafuta plate ya gari yako na yangu. The next thing tunapelekwa kwa nini? Wewe dama please usiniingize kwa shida zako za matakataka. Damaris Obiero, please. Hebu jitafutie shimo, wewe jichimbie shimo mwenyewe. Mimi have already have enough shit going on.
Eh, manze wapeane number plate walai tena.
Mazini nitafute kwa DMV.
Na venye ya Bigi iko kila mahali number plate.
Yangu iko kila mahali.
Eh, manze.
Mimi sitaki kunini hapa.
Aya, Bigi ndio salimia Arua. Arua ndiye alikuwa na evidence.
Arwa na by the way, pandisha Arwa hapa.
But unaweza pitia kule lunch.
Mpandishe. Naweza niko Everest by the way. Naenda huko kwa nini? Naenda huko kwa TNC kuchukua stika yangu. Ni mwana message hapo ilikam.
Basi enda saa hii before traffic.
Kwani iko mbali?
Si ni Seattle?
Oh shit. Huko tena na nimetoka huko sikuwa najua ilikuwa wapi. Nimepata tu message sasa hivi.
We Bigi nakupigia, okay?
Nicole saa hizi wewe pia unaharibu plans zangu bana.
We Arua koma, we ndio ulisema venye ulikuwa na evidence Bigi aki
Arwa wewe ndio ulisema nilidinya St Kennedy Mkundu kwa hoteli. Ati nilipiga video call. Arwa.
na ako na evidence. Hey Arua, hey.
Arwa hebu lete panda juu lete hiyo evidence.
Eh, Arua anakuanga na story.
Achana na yeye.
Ati Arwa unasema nilidinya Sen.
Kwani ni siri?
Hebu toa hiyo evidence yako ya matakataka. Kabi
Simu ulikuwa uchi kwa kitanda.
toa evidence.
Wacha nikuonyeshe, nipe dakika moja.
Leta hii evidence.
We?
Na make sure ni evidence yenye hujatoa mahali. Hey Google, give me directions to TNC office.
Ni Seattle, imagine if you have to go.
Basi wamekutumia email hiyo, address iko tu hapo koma.
Nimepata message huko ndani kwa app.
Eh, iko na nini? Angalia address iko hapo.
Na si ati ni lazima uende saa hii saa hii.
Eh, si lazima uende saa hii pia. Alafu najua itakusumbua.
Na kwa sasa. Ngati?
Wacha tu, unaona Monday, wacha nitakupigia. Unaona Monday, ukienda ile nini Monday unaweza endea.
Hata
Bora i upload within after isikuwe after hiyo mwezi yenye inafaa kuisha na si ni juzi tu mwezi jaisha.
Hata hainanga nini?
Haina expiration date.
Haina expiry date, haina hata si lazima ukuwe nayo, haina si lazima ukuwe nayo.
Na iko nayo. Yangu ilinizimikia juzi.
Ndio nakwambia si lazima uichukue saa hii.
Si lazima uchukue sahi but huwa ina expire.
Yes. Eh, but ni after years, si eti saa hii.
Aya, acha niendelee appointment yangu. Nikaangaliwe mkundu guys. Kama hiyo si
Unaniuliza nini Biggie?
Hebu nitumie evidence nilisema nilikuwa na send kwa nini?
Na Biggie, Biggie kwani
Nitakutumia.
Biggie, kwani ukwenda ile place?
Hmm? Sasa funny thing, hata kwanza nikwambie.
Hebu nipigie, hebu nipigie.
Sana nakupigia. No, nilienda nikafanya nika clock in.
Oh, okay. Utaniambia.
Acha nikwambie hata si siri. Nime clock in msaka niambia ashu nini hataki msee leo. Sasa nikaambiwa tu nda clock out baadaye. So si mimi wamenilipa, sijapoteza anything.
Oh yeah, so client amekataa care.
No, she alisema tu hataki msee leo so.
Yeah, that is what I'm saying.
Hii ndio utamu ya hiyo kazi.
Means amekataa care.
Yeah, so mimi nika clock in nikaambiwa nirudi ni clock out.
Oh, that's okay. No, unaweza waambia waku clock out, unaweza waambia haukai hapo karibu kwa nini?
Azo ndo naambia, nilisema na nini mimi na shughuli zangu.
Yeah.
Niliambia
So leo Biggie unakula za bure?
Leo ni za bure. Na mnasema nilivutwa kazi, maombwa nyinyi.
So that's okay. Kama ni
Si nilikuwa nimesikia umewacha hiyo kazi.
Haya, baadaye Kemi nakutafuta.
Ha?
Kufutwa kazi ni constant, Bigi. Kwani ni kazi?
Hebu nitafute.
Hakufutwa kazi, ati aliacha. Bigi anasema aliacha.
Okay. Oh, really?
Na sasa kama nilitoka live in Arua, nafanyaje kazi huko na huko lazima uishi huko kufanya kazi huko.
Oh, of course Bigi kwani Bigi ameshachoka na live in. Kwani mnataka aendelee kufanya kazi live in for years?
Nilitoka na live in.
Ameogopa kukamatwa shingo na ile waya inakuanga pale juu.
Kemi, hebu ambia tu tunapatia housewarming soon, waache ujinga za matakataka.
Yes. Wachana na hawa wewe, wachana na hawa.
Unashinda hapa akiniambia ati ile waya itaninyonga, ile waya ilikuwa pale juu.
Watashangaa, watashtuka sana, wachana na hawa.
Ni kama mimi ndo nilifanya wiring kwa hiyo Hmm?
Ah,
Kitawaramba. Hello, hey.
kwani ni lazima ukae kwa job same forever? Kwani tumechange majob mara ngapi?
Wewe, lakini TikTok mnaweza chokesha mtu akili.
Huwezi explainia kila mtu.
Mimi hata ya job by this day sikia.
I know.
Ya, nitakutumia
No, hata kama ulifutwa kwani shida ni nini?
Unasema ogopa
Si watu hufutwa makazi. Bora ulali nje na ukuli kwa mtu wada.
Naskuli kwa mtu.
Hebu kwanza leo unakuja saa ngapi?
ogopa
Nataka kunini? Nataka kuenda appointment ingine afternoon, ndakaa mtu chill kidogo alafu nirudi niende Uber usiku.
Okay. Okay. Sawa.
Hivyo basi unakuja hapa lunch ndio uende hivyo.
Yeah, ndapitia. Aibo ngata niangalia appointment yangu iko which side.
Angalia juu
Haya, mi ndio natokea saa hii so.
Umeshapika?
nishapika rice. Nangoja nyama iive.
Hebu ngoja niangalie. Iko ni Multicare ama ni where? Ni Providence.
Providence gani ya downtown?
Na bado ni mbali, ni 245. Naingia kwa my chart directions.
Wapi? What is the city?
Hebu ngoja niangalie na nini?
Boom, boom, boom.
Everett.
I think ni the same place nimekuwa nikienda huko Rockefeller.
Ah.
Ah, si mbali, 19 minutes away from me. Sawa, Dama nakuja kwako saa hizi. Ndio ndaenda ndatoka huko 1:30.
Sawa.
Wacha nikuje tufungue live huko tupige kelele.
Tugombane. Na lakini
Haya, sawa basi.
Na msiwache Steve Nice.
hatukunywi tunaenda Uber.
Asifa kwa kwake, Sifa amelewa the whole night. I think hata hajamka. Amelewa.
Unajua sisi tunapenda Steve Nice akikuwa ndio utamu yote.
Kwani sisi wengine hatuna utamu ama najaribu kusema? Haya, shukeni kwa herini, bye, tuonane na Haya, shukeni kwa herini, bye, tuonane.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.